Mtazama hapa ni shabiki na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Shabani. Mzee wangu, tuko vizuri?
Tuko vizuri sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama.
Okay.
Tulichohitaji tumepata pointi 3. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Ubaya ubwela fresh.
Safi sana kwa sababu ubaya ubwela tumewafanyia watu ambao washafanyiwa sana ubaya ubwela huko nyuma. Sababu unavyozungumzia Ken Gold ni mtu ambaye anamaliza raundi ya kwanza nadhani ana pointi 6. Kwa hiyo kwa upande fulani tumewafunga, lakini tunawaonea huruma sana sababu hali yao mbaya sana. Ila kwa sababu leo ilikuwa haina jinsi, lazima tupate pointi. Yeah.
Wanasema mtani kuna mitaa fulani hivi nilipita pale, mtani wako anasema umepiga bomu mochwari.
Hayo maneno kwa sababu pointi tulizokuwa nazo hatujazipata kwa Ken Gold peke yake, tumepata kwa timu tofauti. Kwa hiyo kama mtu anasema hivyo, hiyo juu yake. Yes. Kinachotakiwa hapana, pointi 3. Kwa mfano hata juzi wanasema tumevunja viti tumepata pointi. Sawa, tumevunja viti lakini tumepata pointi 3. Haya, we ambaye uliokuwa umetekwa kule umepata pointi ngapi? Sababu kuna watu wametekwa kule.
Kwani kuna mtu alitekwa?
Wametekwa kule, wamevuliwa kila kitu, lakini hawasemi, wanasema viti tu vya kwa Mkapa.
Mbona bwana wamerudi na nguo zao lakini.
Wamesema wamevuliwa viatu, wamesachiwa simu, wamevuliwa kila kitu. Sasa nafikiri kuna nini? Hamna kitu. Yeah.
Hizi taarifa za kutekwa ulizipata wapi?
Si wanasema wenyewe, sisi tulikuwa tuna taarifa. Wamezungumza wenyewe kwamba bwana sisi tumetekwa mara hivi, maneno mengi wamesema.
Kwamba walitekwa wakavuliwa na kila kitu.
Na viatu kila kitu wamebaki na wanatuonesha miguu mitupu. Sasa muuni akuteke akuvue mpaka viatu akusachi, yani achukue mpaka simu, nafikiri hapo wanakuachaje huko alikokupeleka. Kwa hiyo wao yani la kuzungumzia na ndio hilo, wazungumze kingine.
Wanasema mnyama hashindi aidha vitokee vitu viwili au vitatu. Kimataifa aidha uvunje viti, kwa ligi kuu aidha upate penalti au mtoe mtu kwa red card bwana.
Ndio maana tumekuwa bora. Kwa hiyo si vurugu zote na ndio maana kwa bora. Basi na wao wavunje viti ili wawe bora. Sababu hata ukiangalia katika ubora sisi tuko nafasi ya 7, wao kwa nafasi ya 14. Au uongo?
Nafasi 7 juu.
Kwa hiyo sisi ni bora zaidi yao. Kwa hiyo sisi tumevunja viti na ndio tukawa bora. Labda na ndio wao, si ndio wao wanavyosema. Hata kumbe tutasemaje?
Hesabu zao kali kweli, wanakuambia pointi 9 wanazibeba na hii moja waliokuwa nayo pointi 10. Nyinyi kwa sababu kuna watu watatu pale wana pointi 6 6, mna pointi 6 6, wana wasiwasi na nyinyi.
Wakati wanatangaza makundi walishangilia sana, wakasema kuna mtu kwenye kundi lao wanamfanyia alikiswaswa haku. Mwenyezi Mungu akajalia kiswaswa haku kikaja Benjamin Mkapa, wakafanyiwa wao inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wakafa gongo mbili. Baada ya hapo wakatoka tena wakamfuata mwingine ambaye huyo hawakuwa na kiswasi naye, walisema mbovu, wakachukua tena gongo mbili. Wakaenda kwenye timu nyingine ambao walisema timu hii tunachukua 6, wakadondosha 2, wakaenda kuambulia 1 tena, maji ya jioni dakika za mwisho.
Na mbaya zaidi aliyefunga ni yule ambaye mnasema kwamba kama mmempiga Alukasusi.
Nani?
Prince Dube.
Watajua wenyewe, hamna mtu alompiga, uwezo wake mdogo tu, umri umeenda. Umri umeenda, hamna kitu.
Mbona sasa nasikia huko mtaani huko kuna deresa anahusishwa dirisha dogo anatua Msimbazi.
Asajili timu gani?
Simba.
Naacha kushabikia Simba. Dube akicheza Simba mimi naacha kushabikia Simba. Hatuwezi kuchukua wachezaji wa ovyo. Sasa mchezaji gani unachukua hana uwezo gani wa kucheza timu yetu?
Dube yule ambaye alikuwa anakufunga kila siku akiwa Azam.
Sisi hatujafungwa na Dube peke yake. Sisi tumefungwa na Shamte Ali. Na sasa hivi yuko mtaani anakula pombe huko. Lakini Simba bado tunazidi kuendelea. Ni unasema nini Dube? Shamte Ali atufunga bonge la goli pale dabi ya Simba na Yanga. Tena akiwa yuko Yanga. Lakini mwisho wa siku yuko mtaani sasa hivi anazurura tu, lakini Simba ipo inaunguruma. Kwa hiyo kufungwa na Dube si hatushangai, ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo hizi tetesi hizi zote
Dube hawezi kusajili klabu kubwa kama Simba. Ataenda Azam, ataenda nyuma mwiko basi amemaliza. Lakini Simba hawezi, Dube hawezi kucheza Simba bro. Hawezi. Hana uwezo kucheza Simba.
Bana, ndugu zako kesho wanacheza hapo dhidi ya Mashujaa. Tutakuja kuiangalia mechi.
Kesho mimi asubuhi nasafiri naelekea Bukoba kupambania pointi 3 zile ya Kagera.
Kila mtu mbona kila mtu anakimbilia Bukoba?
Ndio na ndio kulikuwa na jambo letu la pointi 3. Hapa hamna lolote. Hapa kesho ndugu yetu Mashujaa tushamfanyia dua na tunaomba kesho ashinde inshallah. Kesho familia yetu Mashujaa na tunaomba ashinde.
Si ndio mje uwanjani sasa?
Watakuja watakaobaki na hao wenyewe nyuma mwiko wao watakuwepo.
Bukoba hata jioni unaweza kwenda she.
Hata mechi iliyochezwa na wale nyuki wakachukua gongo 3. Sisi hatukuwepo, lakini nyuki alifanya shughuli yake. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Bana, sifa ya Mashujaa ni wazee wa mawesi wale. Mlipata joto la jiwe kule mkiwa Kigoma kule. Bana, dakika za jioni game ikaamuliwa kama ilivyokuwa kwa Young Africans dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi.
Unaiona game kesho itakuwa tough kama ilivyokuwa ya kwenu?
Walitumia nguvu tu Mashujaa, lakini kwa Simba kwa sababu walitumia nguvu nyingi na Simba ina watu wenye akili nyingi ndio maana tuliwafunga. Lakini kesho wanakutana na watu ambao na wenyewe wa ovyo wanatumia nguvu. Kwa hiyo ovyo na ovyo wataenda kukutana, wataenda kufanya jambo. Kwa hiyo Mashujaa kesho, mimi upande wangu kesho Mashujaa bora zaidi ya nyuma mwiko.
Huyu unamuita ovyo ndo kakuchukulia pointi 3 juu ukiwa nyumbani.
Sisi tumechukuliwa pointi 3 na timu zingine, acha huyo nyuma mwiko. Si timu kibao zishachukua pointi 3.
Mwaka huu kwenye ligi
Si tumedondosha la Coast ambaye Coast ni anapoteza poteza. Mbona tumechukua pointi 1. Kwa hiyo tushangae mechi ya nyuma mwiko ikawa vile. Kwa hiyo kama mambo kama hayo sisi kwetu hayo ni kawaida. Na mechi ile hamna mtu asoona mwamuzi kwamba alimaliza ule mchezo. Yes.
Kwa hiyo dua zako kesho
nyuma mwiko afe. Sina dua nyingine zaidi ya kumwombea mabaya nyuma mwiko.
Sasa kama nyuma mwiko aliweza kukufunga wewe ukaenda kumfunga Mashujaa, nyuma mwiko anamshinda vipi Mashujaa?
Nyuma mwiko sisi tumemfunga Tabora tena goli 4. Nyuma mwiko kafungwa na Tabora goli 3.
Tabora huyo ambaye wanasema mwanzo wa ligi alikuwa mbovu.
Manundu hakuna mbovu. Mtu ameingia kwenye ligi anakuwaje mbovu nyinyi? Hayo au je, hayo maneno na ndo mnayoharibu. Huwezi kumuita mtu mbovu wakati yeye kwenye ligi yumo na sasa hivi nafasi ya 5, anakuwaje mbovu?
Sasa hivi si amechanganya kaka, key player wote wameruhusiwa kaka.
Sisi tumemfunga Horoya goli 7 klabu bingwa Afrika. Tabora na Horoya nani zaidi? Na rekodi hiyo hamna mtu yote alioivunja hapa katika ukanda huu wa CECAFA. Goli 7 bila katika klabu bingwa Afrika, tena kumtoa kwenye mashindano. Sasa Tabora nani?
Michezo 12 na hisi leo umemshusha Azam leo. Sasa alikuwa na pointi 30.
Bado. Bado. Nahisi Azam kashinda tena jana.
Jana alishinda.
Kwa hiyo nahisi Azam katuzidi kidogo.
Amewazidi kama pointi kama 2
Lakini tukienda Bukoba inshallah, sababu Azam kamaliza.
Azam ana 14. Okay.
Ana sasa na ana michezo yote kamaliza 15.
15. Okay. Kwa hiyo hii Ubaya Ubwela mpaka tunamaliza mzunguko wa kwanza atakuwepo juu pale.
Ubaya Ubwela upo Dar es Salaam. Kesho unasafiri unaenda Bukoba kwa muda. Lakini kuna Ubaya Ubwela mwingine nusu unabaki KMC Complex kwa sababu ya Mashujaa na nyuma mwiko. Ukimaliza unatufuata sisi Bukoba. Kwa hiyo kesho tunaenda kuchukua pointi zetu alhamdulillah.
Ubaya Ubwela unagawanyika.
Unagawanyika ndio ulienda mpaka Kongo ukachanganyika na vumbi. Kwa hiyo tukaenda kupata kitu kilichokuwa sahihi, mtu akapigwa afu watu wakatekwa wakafichwa sehemu.
Nilikuwa nashangaa hizi details zote za Kongo nazipata wapi? Kumbe mliagiza.
Sisi tunajua Ubaya Ubwela kila sehemu upo bro. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi na hilo. Lakini kesho nawatakia kila laheri ndugu zetu Mashujaa. Sasa Mashujaa familia, unajua lazima tuwatakie kila laheri. Inshallah Mashujaa kesho akishinda kwetu sie ndo furaha na tutazidi kupata miili kama hivi unavyoona. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia.
Kila laheri hizi wanasema msije mkaanza kulialia. GSM anafadhili timu bwana.
Mpaka leo kilio hiko tunacho na tunakilalamikia cha timu sita kufadhiliwa na mtu mmoja. Lakini akisababishi sisi kumwombea Mashujaa asishinde. Hatusababishi.
Mpaka kesho kilio kipo.
Mpaka kesho kutwa hatuwezi kunyamaza kwa kilio. Lakini tunaombea Mashujaa kesho washinde inshallah.